Neno kwa sababu yangu. Na hata tukiomba na bado Mungu asikie, bado anataka turudi mbele zake tena, bado tutaomba. Tumeomba, tumeelekezwa vizuri na elder, tumezama. I have prayed for my heart, umeombea moyo wako, lakini bado kuna mioyo ambayo haiko wazi mbele zake Mwenyezi Mungu kusikia kile ambacho Mungu anatenda. Sijui ni labda ahadi za Mungu zimekuwa nyingi hivi kwamba Mungu hajatimiza, watu wanachoshwa na kusikia. Lakini siku ya leo Biblia inasema katika Revelation chapter 3 verse 20, nasimama mlangoni mwako nabisha, na yule atakayefungua sikia sauti yangu na afungue, nitaingia, nitakula na kunywa pamoja na yeye. Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 6 2025, Mungu anabisha moyo wako na anatamani tu ukaweza kufungua moyo, maana Mungu wetu sio dikteta. Kila moyo uliofungwa yeye haingii, anabakia kule nje. Lakini kila moyo unaofunguliwa anaingia. Labda lile neno ambalo ulikuwa unangoja ndilo hilo Mungu ako nalo siku ya leo. Sijui atusizuilie Mungu, lakini wacha tupate nafasi ya kumwambia Mungu ya kwamba tunahitaji sauti yake katika jina la Yesu. Nataka tuseme kwa hivyo kwamba nena nami Bwana, na baadaye tutakuwa na nafasi nzuri ya kuingia mbele zake Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba Mungu atatunenea katika jina la Yesu Kristo. So we are going to tell God, na tunapomwambia wacha maneno haya yakaweza kuwa ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. So tayarisha tu moyo wako. Ngai nĩarenda gũkwarĩria. Mungu anataka kuzungumzie, lakini how is the condition of your heart? Moyo wako uko namna gani? Masikio yako ya rohoni yako namna gani? Siku ya leo yuenda kunena na sisi katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, sema nena, nena nami, nena nami, sema Bwana, sema Bwana, moyo wangu nisikie, nisikie sauti yako Bwana, nena. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami, sema nena, nena nami, nena nami, sema Bwana, sema Bwana, moyo wangu nisikie sauti yako Bwana, nena, oh Bwana nena, oh Bwana nena, nena, oh Bwana nena, oh Bwana nena, nena Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana, moyo wangu nisikie sauti yako Bwana, nena, Huko umepata nafasi ya kumfungulia Mungu kwa sababu ya reasons nyingi, lakini siwaambie tu Mungu unataka kusikia sauti yake. Umechoshwa na sauti za watu, wamekwambia utafaulu. Umechoshwa na sauti za watu, wengine wakikwambia hautafaulu. Umesikia sauti miaka yote ya maisha yako, lakini leo kuna sauti nyingine tofauti. A voice that is speaking to you this day. Afternoon ya leo kuna sauti nyingine ambayo tumekusanyika tukaweza kuisikia. Ni sauti gani hii? Ninatamani niisikie. Bwana, nena na moyo wangu, hata ninapoachilia neno lako kwa wapendwa hawa, ninaomba Bwana unene na moyo wangu, nena na moyo wa huyu dada na huyu ndugu, nena na moyo wa kijana aliye mahali hapa Bwana, kwa sababu uko na mipango mizuri inayotuhusu. Oh Lord, we thank you. We've opened our hearts, oh Lord, that you may come in. Tazama Bwana, tumefungua mioyo yetu. Oh, tuzungumzie, tuongeleshe, tuambie Bwana vile umeona mioyo yetu inahitaji. Ongea na sisi Bwana, ongea na sisi. Wacha neno lako liandamane na nguvu zake siku ya leo. Lord, speak. Lord, speak with me. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Nena, nena nami. Yes, Lord. Asante Bwana. Tuko tayari Bwana kusikia sauti yako. In Jesus name. Tunaweza chukua viti vyetu. Nichukue pia nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wanatufuata kwa mitandao yetu yote. Tuko na Facebook na YouTube, watakaotua wakitufuata kwenye YouTube na wale wako kwenye Facebook, tunashukuru Mungu kwa ajili yao na tunawakaribisha kushiriki nasi katika baraka hii. Na asante kwa kiongozi wetu wa ibada ya siku ya leo, ametuelekeza kwa njia nzuri, na pamoja na kwamba muda wetu umesonga, tulikuwa na mambo mengi ya kufanya siku ya leo, lakini hizo dakika zimesalia, naamini kwamba Mungu atanisaidia niweze kukamilisha. Nina neno kwa ajili yako, kisha baadaye kama nina matangazo mawili nitayaleta baada ya hili neno. Nataka kuzungumza kuhusu kumsubiri Mungu, kumngoja Mungu, waiting on God. Kiongozi wa ibada ile verse alitusomea iliyomalizia na kutuambia kwamba mambo yote yanafanyika kwa wema wanaomtumainia Mungu. Alituambia ya kwamba ni vizuri Mungu atusaidie na neema ya kutupa moyo wa subra. Moyo wa subra ni moyo wenye kungojea, moyo wenye kuvumilia. Na ngoro ĩyo nĩyo tũkwenda kuhoya, huo ndio aina ya moyo ambao tunamwomba Mungu akaweza kutupatia siku ya leo. Kwa hivyo nitaleta neno fupi tusomewe katika Psalm chapter 40 verse 1 to 4. Zaburi 40 verse 1 to 4. Tunaposomewa tuna Kiingereza, I waited patiently for the Lord, and he inclined unto me, and he heard my cry. He brought me up also of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my soul. And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it and fear, and shall trust in the Lord. Blessed is that man that makes the Lord his trust, and respect not the proud, nor such as turn aside to lies. Tunaweza kusomewa kwa lugha nyingine, ile Kiswahili ama Kikuyu.
Tuthome na Gĩkũyũ. Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake akĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Verse 2. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, Mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Verse 3, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Verse 4, gũkena-rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mũgarũka ĩrĩa mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo.
Kuna mwandishi ambaye ni Daudi ambaye tumesomewa na pia nimesoma na umesoma kwa ile version uko nayo, na yeye anatuambia ya kwamba alingoja Mungu akiwa ametulia, hakuwa na ile kuharakisha, lakini kabla afikie hapo kuna mambo yamemfanyikia. Na tuseme labda kungoja ni nini? Ni kuruhusu muda uende ukiwa tu either kitu ama unafanya mambo machache sana, tondu nduri na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, hauna nguvu nyingine ya kukusaidia kufanya kile unapaswa kufanya. So inabidi ya kwamba utulie mahali pale na tu muda uende, pamoja na kwamba unaona muda haufai kusonga, no ugaikara hau ugeterera mahinda mathie. Amen. Unakaa pale ukingoja bado muda usonge na hauna la kufanya. Unaonaga fio fio ndubatire ukorwo hau, lakini inabidi ukae pale na kuruhusu ule muda kusonga. Wale ambao walifanya somo la business, kuna kitu kiliitwa time utility, ile ambayo unahifadhi kitu kiko na dhamana, yes, lakini muda wake wa kile kitu kutumika na kiwe faida kwa watu bado hakijakuwa, au muda ule hujakuwa wa kutosha. Na kwa hivyo na mimi kile ambacho nataka kuzungumzia ni kungoja mbele zake Mwenyezi Mungu. Daudi anasema ya kwamba tumesoma alingoja Mungu na hakungojea Mungu akiwa mahali pazuri. Amesema alimsubiri Mungu ndani ya shimo. Na sio shimo tu, lakini hili shimo lilikuwa shimo ambalo ni telezi sana. A very, very slippery pit. Wengi wanasema kuelewa mawazo ya Daudi ni kwamba alikuwa mahali hakuna mtu wachukulie mfano huo. Ni hivi kwamba amekuwa mahali labda kwa jangwa na ameanguka kwenye shimo na hakuna mtu mwingine yuko na yeye kwenye lile shimo. Na hakuna mtu mwingine kwenye ile jangwa ya kujua ya kwamba ameanguka pale kwenye shimo. Na kwa sababu hili shimo lilikuwa telezi, akajaribu kutoka, lakini shimo ambalo limeteleza hauwezi kuweza kutoka mahali pale pasipo mtu anakuvuta. Jambo lingine ni kwamba yawezekana alijaribu kuita, ni nani anasikia sauti hapo, at least ajue nimeanguka kwenye shimo mahali hapa, na maana sasa hapa nisipopata mtu wa kunitoa naona kuangamia. Labda akaitana mara ya kwanza, labda akaitana mpaka sauti ikamkwisha. Akajaribu kupanda mara tena, lakini kwa sababu ya utelezi akashindwa kutoka kwa lile shimo. Na sasa ni jangwani, hakuna mtu anajua umeanguka shimoni. Hakuna mtu amesikia sauti yako ukipaza sauti, na hata wakianza kukutafuta hakuna watu ambao watajua yawezekana umeanguka katika lile shimo. Baada ya Daudi kujaribu kila njia, kitu ambacho alikuwa nacho sasa ni kukaa pale silently and patiently waiting for God. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwingine pale wa kumtoa, tondu ona andũ matiũĩ harĩa arĩ. Sasa hakuna, unajua hata kama ungekuwa umesikia kuna mtu amepitia hapo na akasema akajua uko pale ndani, ungekuwa na matumaini ya kwamba ataenda ambie watu kuna mtu kwa shimo pale, kujeni tusaidiane kumtoa. Lakini sasa hakuna mtu anayejua yuko pale kwenye lile shimo. Mwathani arogocwo. Lakini Daudi akakaa pale akamgoja Mungu akiwa amenyamaza.
All hope is gone. Maana hakuna mwanadamu sasa wakuja kumtoa mahali pale tena. Na kuna wewe ambaye siku ya leo kuna mahali ambapo umemngoja Mungu. Na sijui watu wengine. Amen. So tuna labda wewe uko mahali hapo na sijui umengoja Mungu kwa hali gani, lakini kitu moja ambacho tunajua, gweterera Ngai is not an easy thing. Na hakuna neno ambalo litakueleza ya kwamba kumngoja Mungu ni jambo rahisi. Gweterera Ngai ti ũndũ mũhũthũ, kwa sababu kuna mambo hufanyika wakati unamngoja Mungu. Wewe nawe ukoragwo ukimenya peke yako ndio unajua ni Mungu unasubiri, naye Mungu anajua hapa kuna mtu ananingoja, lakini pamoja na kwamba yuko motoni ama katika uchungu ama katika shimo hili ambalo ni telezi, nitangoja wakati wangu wa kumwattend uweze kufika. Sijui unamngojea Mungu kwa shimo la aina gani. Labda watu walijaribu kutoa kukusaidia kwa mawazo na mawaidha, lakini wewe bado msaada ule ambao ulikuwa unahitajika bado uko pale pale, unangoja nginya rĩrĩa Ngai arĩoka gũgũteithia. Usichoke, ngoja Mungu. Amen. Ndũkanoge, eterera Ngai. Mwingine labda utasema, Pastor, ni vile tu hauelewi yale mambo mimi ninapitia, otherwise haungeniambia ningoje Mungu. Lakini Mungu anajua unapitia mambo hayo, anajua unapitia uchungu ule, na lakini anataka umngoje mpaka wakati wake ufike. It is not easy. Tunaongea, tunasifu na tunashukuru Mungu kwa pamoja, lakini kila mmoja akikwambia mahali yeye anangoja Mungu, utakuja kujua kuna watu wanamsubiri Mungu katika machozi. No Ngai etererwo nĩokaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yatakufanyikia wakati unamngoja Mungu, maana watu hawajui. Yaani kuna mambo kama matatu ama manne yanafanyika wakati unamngoja Mungu. Jambo moja ni kwamba kila mtu anakumisunderstand. Andũ monaga tarĩ mahinda ũrate, ta ũteciragia, ta ũtekaga mathabu, hauna, you don't reason. Yaani wanaona ni kama muda unapoteza. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamsubiri Mungu, sio kila mtu atakuelewa. Maana watu watajiuliza, kwa nini huyu asifanye hii? Watu wengine wanapitia, wanaenda direction fulani na yeye amekaa tu hapa. Kwani haoni mahali watu wanaelekea? Haoni kuna shortcuts? Haoni kuna mahali ambapo watu huenda? Ajui kuna mtu wa kuombea watu na kutabiria watu maema hiyo? Ajui kenare, sijui kuna sijui kina nani ambao wana kuombea na maji ya chumvi. Lakini kama unamngojea Mungu, hata watu wakikushauri kuna maji ya chumvi, kuna mawe ya Goliatho, kuna kifagio wanauza ya kufagia mapepo, hautanunua na hautadanganyika. Utakaa mpaka utasema kama Danieli na wale vijana ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walisema kama Mungu atatuokoa, well and good, lakini hata asipotuokoa sisi hatutaabudu sanamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa wakati ambapo tunamsubiri Mungu, watu wanaweza kuja na idea nyingi za kupatia shortcuts, lakini Mungu wetu hapitiangi shortcuts. Subiri Mungu. Ũndũ-inĩ ũcio wetereire Ngai mwaka ũmwe, miaka ĩrĩ, miaka ĩtatũ, eterera Ngai na ũthiĩ na mbere na gweterera. Na sikwambii atakuja haraka, atakuja kwa wakati wake. If he choose to stay longer than he has stayed, yeye atakaa. Na akichagua kukujia kwa haraka na upesi, bado atakujia. Lakini jambo ni kwamba subiri huyu Mungu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetereire Ngai, wakati unangoja Mungu, nimekwambia mambo mengi yatafanyika. Watu pia watakubatiza majina wakati ambapo unamsubiri Mungu. Sara wakati alikuwa amemngoja Mungu, akimwaminia Mungu kwa mtoto, watu walimbatiza jina wakamuita tasa. Mama ambaye amedharaulika, mama ambaye hawezi pata mtoto.
Lakini Sara miaka ikaenda akiwa anamngoja Mungu. But a time came na Mungu akaingilia hali yake. Yale majina alikuwa amebatizwa ya kuitwa tasa na mama asiyekuwa na uwezo wa kupata mtoto na majina mengine yote ambayo alikuwa wamembatiza, wakati Mungu anafika yale majina huondoka. Haleluya. Najua Mungu ananenea mtu ambaye anasubiri Mungu kwa hali fulani. Kila mmoja anasubiri Mungu. Hata mimi kuna maeneo namngoja Mungu. Na mengine ukiangalia unaona ni kama karibu kusarenda. Unaona umefika mwisho. Lakini neno ni hili linatufariji siku ya leo ya kwamba tuendelee kumwamini Mungu na kumtumainia yeye. Na watu watakuuliza maswali mengi rĩrĩa ũreterera Ngai. Watu watakuuliza, kwani Mungu wako yuko wapi? Daudi katika Psalm chapter 42 anasema maadui wangu wamenicheka ya kutosha, wameniimbia nyimbo, na swali ambalo wananiuliza mara kwa mara is, where is your God? Watu watakuuliza, na ni bora ukaga kanitha tena, ndio unaingia kanisani mapema, na ndio hakuna kesha ya maombi huwa unakosa, na ndio maombi yote ya kufunga wewe huenda, na ndio milima ya maombi imezunguka karibu yote. Kwani huyu Mungu wako yuko wapi? Hata kulikuja watu walikuja kwa ushirika na tukaomba na tukasema nyumba hiyo tumeinenea baraka na tumefungua mambo yaliyokuwa yamekwama, lakini hawaoni matokeo kwenye maisha yako. Watakuuliza, kwani huyu Mungu mwenye wewe unangoja ako wapi? Kaĩ Ngai ũyũ waku agoka rĩ? Andũ no makũrie ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa wetereire Ngai, ni vizuri kutarajia watu watakuuliza maneno kama hayo. Biblia inasema Daudi anatuambia ushuhuda wake. Wakati Mungu alikuja kuna mambo alifanya. Jambo la kwanza, alimtoa kwa ule udongo na kumsimamisha mahali kwenye mwamba. He set my feet on a rock. When God comes, when God comes, hallelujah. Mungu atakapofika mahali unamngoja, jambo moja atafanya. Mahali umesimama kwa udongo kwa muda mrefu na mahali ambapo ni telezi, atakuondoa mahali hapo na atakusimamisha juu ya mwamba ambapo hakuna na utelezi tena. Juu ya mwamba ukiamua ni kukimbia utakimbia, ukiamua ni kusimama utasimama, lakini mahali pa udongo huwezi kimbia, maana kuna ule utelezi. Daudi alipo anasema Mungu alipokuja akaweka miguu yangu kuisimamisha kwenye mwamba. Akasema jambo la pili tumesema pamoja na wewe ya kwamba alipokuja, when God came he gave me a new song. Praise God. Na huu wimbo ukiimba, maadui wako wapende wasipende, wataimba wimbo huu pamoja na wewe. Kina Daudi walingoja Mungu kule malishoni. Yusufu alingoja Mungu kule kwa jela. Na wakati unamngoja Mungu, kuna nyimbo ambazo unaimba pamoja na maadui. Unajua kuna wakati unaachwa na Mungu, I mean, unaona ni kama umeachwa na Mungu, maadui wanaona kabisa Mungu amekuacha, hata na wewe unaanza kukubaliana na wao. Ukaona na nĩ magane ndatigirwo nĩ Ngai, ninaona ni kweli ni kama Mungu aliniacha. Lakini when he comes, baada ya kukuweka miguu yako kwenye mwamba, jambo la pili ni kwamba anakupatia wimbo mpya. Ngai ekĩre nyĩmbo na mahinda make magũkinya nĩnjũĩ Mwathani nĩekũmakinyithia. Na nyakati zile zikifika, kuna siku tu moja, sijui ni mwaka moja, sijui ni mbili, sijui ni miaka 5, lakini ukweli ni kwamba angĩkorwo nĩ Ngai wetagĩrĩra no agoka. Kama ni Mungu unangoja, usijali, atakuja. Hata akikaa bado atakuja. Kuna jambo Deacon Peris alitaja jana mahali tulikuwa fellowship, na yeye alitaja akipita tu, lakini nililishika sana. Na akasema wakati mwingine tunapomwomba Mungu, hata asipofanya saa hizi atafanya kesho, na asipofanya kesho bado kuna siku ambayo atafanya. Wewe unangoja, as long as you are sure kwamba ni Mungu unangoja, si mwanadamu, Mungu atakuja. Na ndagatĩra. Mwathani arogocwo. Siambie huyo mwingine mwenye umekaa karibu na yeye, Labda atakusikia kuliko vile ananisikia. Mwambie Mungu atafika tu. Ngai waku no agoka. Ngai waku no agoka. Mungu wako bado atafika katika jina la Yesu. Na akifika, wimbo mpya unapatiwa. Jambo lingine Mungu hufanya wakati ambapo anakuja, katika John chapter 2 verse from 25, anasema ile miaka ambayo ilipotea, miaka ĩrĩa yorire wetereire Ngai will be restored. Mungu akija anarejesha kila kitu ambacho kwa ule muda wa kumngoja Mungu. Unajua sikuwa nataka kwenda hii direction because nilikuwa nataka nimalize saa 7 na ndio hizo, lakini I'll still make maybe by inafika dakika 5 nitakuwa nimemaliza. Kuna ndege anaitwa tai. Tai, kuna siku nimewahi kuzungumza kuhusu huyu ndege ambaye anaitwa eagle. Na kitu moja ambacho tai hufanya, huwa anarely na upepo yeye huwa apigapigi mabawa yake sana. Ana rely na ile wind. Yaani ana spread tu mabawa yake na upepo huu unampeleka mahali ambapo anataka kufika. Na kuna wakati tunakaa muda mrefu kama kabla hakujatokea ule upepo ulio na uwezo wa kumbeba tai. So kile ambacho tai anafanya, huwa anakaa tu mahali ametulia. Hana haraka. Ndege wengine waruke, akina ndutura, akina njiwa waruke, kina mwewe waruke, waende tu mahali wanaruka. Lakini mwewe ama tai anajua jambo moja. Wakati ile torrent itakuja, wakati ule upepo utafika, mimi kile nitafanya nitaspread tu mabawa yangu, na hata kama mwewe na njiwa wameenda, kwa sababu ya speed ya upepo, mimi nitawafikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa mahali, umeona watu wameenda, huyo amebarikiwa ameenda, uko pale unangoja Mungu. Huyo amebarikiwa ameenda, amejenga kanyumba, uko tu pale pale. Huyo amebarikiwa ameenda, amesomesha watoto, uko tu pale pale. Huyo amebarikiwa ameenda, amenunua kaploti, uko tu pale pale. Wakati wa Mungu ukifika kuja kwako, haleluya, wimbo utabadilika, spidi itapeanwa, recovery itafanyika, neema mpya itakuja juu yako na atakuketisha juu ya mwamba, hakuna utelezi tena katika jina la Yesu. Keep waiting on God. Ngojea Mungu maana anakuja. Hallelujah. He is coming. Na nĩaiguĩte nĩ ũramũbatara, na wakati wake ukifika hataweza kuhama. May God give you grace. Mungu akupatie neema kwa huo uchungu, kwa hayo machozi, kwa hiyo huzuni yenye umekaa. Ngojea Mungu hapo, usibadilishe position. Ngojea Mungu hapo, maana hapo ndipo atakuja. Usijitafutie shortcut, maana ukitafuta shortcut mahali ambapo anataka kukupeleka, sijui, wacha nipate vijana watatu maina bila mbo wakuje, ni tu mfano, sijui kwenye imetoka hii. Unajua wakati ambapo ni sisi tumeamua kufanya maamuzi yetu wenyewe. Sasa mlikuwa mmekaa pale, ndio, lakini nataka niwapatie nafasi nyingine, mchague mahali mnataka kukaa. Choose where you want to be, to sit. Naweza kaa hapo, naweza kaa. Haya, okay. Na hakuna mtu ameenda mahali pamoja na mwingine. Rudini hapa. Sisi tukifika mahali pa kujichagulia njia, tutachagua mahali Mungu hataki kutupeleka. Nataka niwaonyeshe mahali nimechagua mketi. Haleluya. Nataka niwaonyeshe mahali nimechagua mketi. Keti hapa. Kuja nikuonyeshe mahali nimechagua uketi. Keti hapo. Kuja nikuonyeshe mahali ambapo nimechagua uketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitafutia njia utaenda mahali Mungu hataki uketi.
Lakini ukingoja Mungu akuchagulie na akupeleke akuketishe mahali anataka, atakuketisha mahali panapostahili, kando na mahali ulikuwa umejichagulia, katika jina la Yesu. Usijitafutie njia ya shortcut, usijitafutie mahali pa kwenda. Wait on God, and when he comes he will take you where you belong. Na wimbo wa hawa umebadilika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Akifika atakuketisha mahali pa juu. Akifika wimbo lazima ubadilike. Akifika lazima aibu ikwishe. Akifika lazima madharau ikwishe. Akifika watu watatamani kuitanishwa na wewe, maana yeye ni Mungu mwaminifu, anajua mahali anakupeleka. Ndũkeyethere gacĩra, usijitafutie shortcut. He is coming for you, na akifika atakuketisha mahali panapostahili. Mungu wa amani awabariki mnapomgoja huyu Mungu, na yeye anakuja. Pata moyo wa subira, moyo wa uvumilivu, pata neema ya kumgoja. Hata akikaa miaka 2, watu wakwambie kuna shortcut Mai Mahiu, waambie ninangoja Mungu. Wakikwambia kuna shortcut, kuna mama anaambia watu Kenare na anaona picha yako kwa kioo na kukwambia wale wanakuroga, mwambie mimi nangoja Mungu. Andũ makwĩra gwĩ kũndũ kũraheanwo anga ndũ, gwĩ kanitha ũraheanwo wathiĩ ũgatonga, mere wetereire Ngai ũcio nĩ atonganagia. Na wakati wake ukifika, kila mmoja atajua Mungu amekujia. In the name of Jesus, may you receive the grace to wait on God. In the name of Jesus. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Mubarikiwe sana kwa kunisaidia kuhubiri. God bless you so much. Asanteni na Mungu awabariki.